Nimesimama mbele za Mungu, sijui nimwambie nini Mungu, lakini nasema asante.
Amina mwanangu.
Asante Mungu Baba, asante kwa kunilea, asante kwa kuniongoza, asante kwa kunipokea kuwa binti yako.
Amina. Amina mwanangu. Amina.
Najua nakosea, umekuwa ukinielekeza, lakini haukuwahi kuniacha.
Ni kweli.
Wewe ni baba bora, hujakataa watoto wako.
Amina.
Tunakosea, tunaenda tofauti, lakini bado unatukumbatia. Wewe ni baba. Mungu akulinde zaidi, akupe maisha marefu.
Asante.
Ulipokuwa unaimba ule wimbo, nimekumbuka vitu vingi sana. Ni kweli jamani, Mungu amesema tunaposhindwa tumuite, na nimemwona Mungu. Nimeona Mungu akinitetea katika mazingira ambayo nilikuwa siwezi kusema mimi, lakini Mungu alisema. Nakumbuka siku moja baba alisema, jifunze kuweka sadaka madhabahuni kwa kuitamkia. Siku hiyo nilimwambia Mungu, mimi nimeambiwa na madaktari sitaweza kuja kuzaa. Nina mauvimbe, nifanyie operation, sitaweza kuzaa. Lakini baba siku moja aliombea watu akasema wenye matumbo yaliyofungwa wakazae. Najua baba alinikataza, aliniambia masuala ya kuzaa kwa wakati huu sikuungi mkono na sitaki kusikia unafanya hicho kitu. Mimi nikasema Mungu, mimi na connect baraka nione kati ya nabii wako na madaktari nani anaweza kusema kitu kikatokea. Na sitafanyiwa operation kwa jina la Yesu. Na nitapakata mtoto kama nabii wa Bwana alivyowatamkia wanawake siku ya leo. Nikatoa sadaka nikaweka madhabahuni hapa. Nakumbuka ile siku baba alivyokuwa ameombea wamama wale, watu walivyokuwa wanatoa sadaka, mimi nisema sadaka hii ni kwa ajili ya kukiri neno alilosema mtumishi, na nitaona siku zangu vizuri, sitaenda tena hospitali. Natokea hapo ikawa mwisho kwenda hospitali kwa ajili ya kuhangaikia swala langu la tumbo. Baada ya mwezi mmoja nikajikuta ni mjamzito. Nilikosea, lakini nimwambia Mungu, wewe unaishi mahali hapa Supernatural Power. Mtumishi wako unamtumia katika viwango vya kweli, na nilimwona Mungu amenitetea.
Amen.
Baba anajua nilikuwa siwezi hata kuja kanisani, nilikuwa naumwa sana.
Ni kweli.
Nimebeba ujauzito, nimeblidi kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tano. Nilikuwa dhaifu mno.
Ni kweli.
Madaktari wanasema mtoto wako hatuoni viungo vikikamilika. Nikamwambia huyo amekamilika, maana mahali napoabudu Mungu yupo. Nilikuja nikiwa dhaifu, nikamwona baba, nikamwambia baba, ninaumwa hata kanisani nashindwa kuja, lakini nimekuja unitamkie neno.
Sana sana.
Nimechoka kublidi wakati nina mimba tumboni. Ninaumwa na nimekuwa dhaifu. Baba aliniambia imeisha. Akanipa maji. Akaniambia mwanangu, leo ni mwisho, hutaona hiyo hali.
Kweli.
Tokea usiku ule wa ibada ya Jumatano, ile hali ilikata. Nikawa naanza kupata nguvu kwenye mwili wangu. Nikapokea nguvu. Lakini akaniambia njoo, Mungu amekupa mtoto mkuu. Mtoto wako ataitwa Jeremia na ni wa kiume. Na katika maisha yangu nilikuwa namwambia mama yangu napenda sana watoto wa kiume. Mungu akija kunipa uzao, napenda nianze kupata mtoto wa kiume. Baba alipotamka vile, moyo wangu ulifurahi sana. Nilipoenda hospitali, mimba yangu ilipofika miezi 7, daktari akapiga ultrasound akasema, mbona mtoto wako kila tukija hapa kipiga ultrasound anaonekana amepiga magoti ametugeuzia mgongo. Nikamwambia huyo ni mtumishi wa Mungu, nabii alisema. Mara ya mwisho ninaingia theater, wananiambia mbona kama vile una pressure? Nikamwambia sina pressure. Mtumishi wa Mungu alishaniombea. Na siku ambayo kesho yake nafanyiwa operation asubuhi, nilimpigia baba. Akamtuma Da Salome akaniletea maji hospitali Epifani. Nikamwambia mama, haya maji nitayatumia mpaka asubuhi naingia theater na nitatoka na ushuhuda wangu ambaye ni mtoto wangu Jeremia. Sikuogopa. Sikuogopa kabisa, maana nilijua ninaenda na Mungu na nitatoka na mwanangu. Nimeingia mule, madaktari wanasema huyu pressure imeshuka kabisa. Nikamwambia Bwana Yesu, Sitafia hapa, nitatoka na mwanangu.
Yes. Yes.
Nilikuwa na mafuta ambayo baba aliyabariki. Nikamwomba daktari mmoja, nikamwambia naomba unipake kwenye uso wangu. Nikasikia sauti ya huu wimbo ulisema tunaposhindwa tukuite, ukiimba kwenye moyo wangu. Ndio maana baba alipokuwa akiimba leo nimelia sana sana. Nikasema Mungu wewe unaishi, wewe unatenda na unajibu kwa wakati. Pressure yangu ikakaa sawa, nikafanyiwa operation salama na nikatoka mzima na mtoto wangu wa kiume Jeremia Saidi.
Ungempigia Yesu makofi, acha wivu. Huo ni wivu. Pigie Yesu makofi, mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu. Huyu Yesu ajabu sana huyu. Anasema nilimtamkia ya kwamba utazaa mtoto mkuu, utazaa mtoto mtumishi wa Mungu, na mtoto atakuwa wa kiume na utamuita jina Jeremia. Na imekuwa kama ilivyo, na huyo ndio nabii. Huyo ndio nabii sasa. Nabii lazima unabii utimie. Kwa namna hiyo unabii umetimia au hujatimia? Nabii tunaye ama hatuna? Na tunatamba nini? Kweli unatamba naye? Hebu angalia udada, imani yake nimeipenda sana. Nimeipenda imani ya huyu mimi. Hii ndio imani sasa. Mungu amejitwalia utukufu katikati ya giza totoro. Barikiwe binti yangu, nakupenda.
Amina baba.
Yesu akutunze.
Amina baba.
Wow, umependeza. Huyu mama
Huyo ni mama yangu, mimi ndo mtoto wake wa kwanza.
mmefanana. Barikiwe sana. Mama nimbariki mtoto, sio? Baba, ninambariki mtoto huyu mtumishi wa Mungu Jeremia. Imekuwa kama nilivyotamka kwenye madhabahu na imekuwa na mzingira kwa damu yako Yesu Kristo, akuwe katika kimo cha Kristo, akimpendeza Mungu na wanadamu katika jina la Yesu. Awe na afya, ale, anyonye, aishi maisha marefu na akamtumikie Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa utukufu wa jina lake. Amen. Akashtuka. Amepiga connection, kashtuka kidogo.
Baba, ninatoa sadaka ya mbegu kwa ajili ya mwanangu, kwa ajili ya neno lilotamka kwenye maisha yake.
Ndio. Amen.
Najua Mungu alitamka neno na sisi tumetoka kwenye neno.
Amen.
Nami ninampanda mtoto wangu Jeremia kwenye madhabahu ya Bwana ambayo inatenda.
Amen.
Mungu anapotenda kwenye maisha ya wengine asisahau jina la mtoto wangu wala maisha yake. Lakini na sadaka ya shukrani, siwezi kumshukuru Mungu kufikia ambako kiwango kinatosha, lakini najua Mungu anauona moyo wangu, moyo wa familia yangu. Ninatoa sadaka hii kumshukuru Mungu na kumtolea mbegu mwanangu.
Amen.
Amen.
Asante binti yangu. Asante sana.